Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana mambo mbalimbali na kubwa zaidi, bado tukiendelea kuangazia mzozo kati ya Israel na Hezbollah, mapambano yakizidi kuwa ni makubwa, lakini pia kufuatia kifo cha Nasrallah, mengi na makubwa yamezidi kuibuka na pande zote mbili zimezidi kushambuliana, lakini hili limekuwa ni pigo kubwa kwa Hezbollah ya Lebanon kumpoteza kiongozi wake mkuu Nasrallah. Na katika taarifa yao walidai ya kwamba licha ya kwamba Nasrallah ameuawa, wataendeleza mashambulizi, lakini pia wataendelea kuwaunga mkono Hamas ambao wanapambana huko Gaza, Palestina. Mauaji ya Nasrallah yanafichua kina cha Israel kupenya Hezbollah. Waliwezaje kupenya na kuingia ndani ya Lebanon na kumuua kiongozi mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah? Kwa wengi ambao wamekuwa wakitufuatilia, Nasrallah ni miongoni mwa viongozi ambao wamewindwa kwa muda mrefu sana, lakini amejificha kwa miaka mingi, na katika hotuba zake ambazo alikuwa akizitoa mara nyingi alikuwa akizitoa kupitia television. Kwa hiyo amewindwa kwa muda mrefu, lakini wamefanikiwa kumuua. Wamwezaje kushambulia na walijuaje ya kwamba yupo hapo na wakamuua? Mengi zaidi utayafahamu hapa. Ufahamu mauaji ya Nasrallah yanafichua kina cha Israel kupenya Hezbollah. Karibu ambatana nami, lakini kubwa zaidi ni kwamba kufuatia mauaji ya Saidi Hassan Nasrallah, Hezbollah inakabiliwa na changamoto kubwa ya kuziba upenyezaji katika safu zake ambazo ziliruhusu adui yake mkuu Israel kuharibu maeneo ya silaha, lakini pia kuteka mawasiliano yake na kumuua kiongozi huyo mkongwe ambaye alilindwa kwa karibu miaka mingi sana, tena kwa siri kubwa alikuwa akilindwa. Mauaji ya Nasrallah katika makao makuu ya Amri siku ya Ijumaa yalikuja baada ya wiki moja tu baada ya Israel kulipua mamia ya waimbaji na redio waliokuwa wamenaswa. Ilikuwa ni hitimisho la msururu wa mashambulizi ya haraka ambayo yameondoa nusu ya baraza la uongozi la Hezbollah na kumaliza kamandi yake ya juu ya kijeshi. Siku chache kabla na saa baada ya kuuawa kwa Nasrallah, shirika la habari la Reuters lilizungumza na zaidi ya vyanzo 12 vya Lebanon, Israel, Iran na Syria ambao walitoa maelezo ya uharibifu ambao Israel imeufanya kwa kundi lenye nguvu la wanamgambo wa Kishia, ikiwa ni pamoja na njia za usambazaji bidhaa na huduma. Muundo wa amri wote waliomba hifadhi ya majina yao ili wazungumzie mambo nyeti zaidi. Chanzo kimoja kinachofahamu fikra za Israel kiliambia Reuters chini ya saa 24 kabla ya mgomo huo kwamba Israel imetumia miaka 20 kuelekeza nguvu za kijasusi kwa Hezbollah na inaweza kumpiga Nasrallah inapotaka, ikiwa ni pamoja na katika makao makuu ya Hezbollah. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na duru yake ya karibu ya mawaziri waliidhinisha shambulio hilo siku ya Jumatano. Maafisa wawili wa Israel waliiambia Reuters shambulio hilo lilitokea wakati Netanyahu alipokuwa New York kuhutubia katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Nasrallah aliepuka kuonekana hadharani tangu vita vya awali vya 2006. Kwa muda mrefu alikuwa macho, mienendo yake ilikuwa na vikwazo na mzunguko wa watu aliona ni mdogo sana. Kwa mujibu wa chanzo kinachofahamu mipango ya usalama ya Nasrallah, mauaji hayo yalidokeza kuwa kundi lake lilikuwa limepenyezewa na watoa habari wa Israel, chanzo kilisema. Kiongozi huyo wa Hezbollah amekuwa mwangalifu zaidi kuliko kawaida tangu milipuko ya peja ya Septemba 17. Kwa wasiwasi Israel ingejaribu kumuua. Chanzo cha usalama kinachofahamu mawazo ya kundi hilo kiliambia Reuters wiki moja iliyopita, ikitaja kutokuwepo kwake kwenye mazishi ya makamanda na kurekodi kwake mapema hotuba iliyotangazwa siku chache kabla. Ofisi ya vyombo vya habari ya Hezbollah haikujibu ombi la kutoa maoni kuhusu hadithi hii. Rais wa Marekani Joe Biden siku ya Jumamosi alitaja mauaji ya Nasrallah kama kipimo cha haki kwa waathiriwa wake wengi Na kusema Marekani inaunga mkono kikamilifu haki ya Israel na ya kujilinda dhidi ya makundi yanayoungwa mkono na Iran. Israel inasema ilitekeleza shambulizi la Nasrallah kwa kudondosha mabomu kwenye makao makuu ya chini ya ardhi chini ya jengo la makazi kusini mwa Beiruti. Hili ni pigo kubwa na kushindwa kwa akili kwa Hezbollah. Magnus, mtaalamu mkongwe wa Hezbollah katika chuo kikuu cha ulinzi cha Uswidi, walijua kuwa anakutana, alikuwa akikutana na makamanda wengine na walikwenda kwa ajili yake tu, ikiwa ni pamoja na Nasrallah. Jeshi la Israel linasema kuwa limewaua makamanda wanne kati ya tisa wakuu wa jeshi la Hezbollah mwaka huu, wengi wao katika wiki iliyopita. Makamanda hawa waliongoza vitengo kuanzia kitengo cha roketi hadi kikosi cha wasomi cha Radwan. Takriban wapiganaji 1500 wa Hezbollah walilemazwa na waimbaji na wapiganaji waliokuwa wakilipuka mnamo Septemba 17 na Septemba 18. Siku ya Jumamosi, msemaji wa jeshi la Israel Luteni Kanali Shoshani aliwaambia waandishi wa habari katika kikao kifupi kwamba wanajeshi walikuwa na ufahamu wa muda halisi kwamba Nasrallah na viongozi wengine walikuwa wakikusanyika. Shoshani hakusema walijuaje, lakini alisema viongozi hao walikuwa wanakutana kupanga mashambulizi dhidi ya Israel. Brigedia Jenerali Levin, kamanda wa Hatzerim Airbase ya Israel, aliwaambia waandishi wa habari kwamba makumi ya risasi zililenga shabaha ndani ya sekunde chache. Operesheni hiyo ilikuwa ngumu na ilipangwa kwa muda mrefu, kulingana na Levin. Hezbollah imeonyesha uwezo wa kuchukua nafasi za makamanda haraka na binamu ya Nasrallah Hashim Safieddine, pia kasisi ambaye amevaa kilemba cheusi kinachoashiria asili ya mtume wa Uislamu Muhammad, kwa muda mrefu amekuwa akitajwa kuwa mrisi wake. Unaua mmoja wanapata mpya, mwanadiplomasia wa Ulaya wa mtazamo wa kikundi hicho alisema. Kundi hilo ambalo jina lake linamaanisha chama cha Mungu litapigana kwa makadirio ya Marekani na Israel lilikuwa na wapiganaji wapatao 40,000 kabla ya kuongezeka kwa sasa, pamoja na hifadhi kubwa ya silaha na mtandao mkubwa wa mifereji karibu na mpaka wa Israel. Ilianzishwa mjini Tehran mwaka 1982. Jeshi la wanamgambo wa Kishia ni mwanachama wa kutisha zaidi kwa kile kinachojulikana kama muhimili wa upinzani wa vikosi visivyo vya kawaida vya Iran dhidi ya Israel na mhusika muhimu wa kikanda kwa haki yake mwenyewe, lakini imezoofika kimwili na kisaikolojia katika siku 10 zilizopita, shukrani kwa miongo kadhaa ya kuungwa mkono na Iran. Kabla ya mzozo wa sasa, Hezbollah ilikuwa miongoni mwa majeshi ya kimataifa yenye silaha zisizokuwa za kawaida, ikiwa na silaha na roketi 150,000, makombora pamoja na drones, kulingana na makadirio ya Marekani. Hiyo ni mara 10 ya ukubwa wa ghala la silaha ambalo kundi hilo ilikuwa nalo mwaka 2006 wakati wa vita vyake vya mwisho na Israel, kulingana na makadirio ya Israel. Katika mwaka uliopita silaha nyingi zaidi zimeingia Lebanon kutoka Iran pamoja na kiasi kikubwa cha misaada ya kifedha, chanzo kinachofahamu mawazo ya Hezbollah kilisema. Kumekuwa na tathmini chache za kina za umma kuhusu kiasi gani silaha hizi zimeharibiwa na mashambulizi ya Israel katika wiki iliyopita ambayo yamepiga ngome za Hezbollah katika bonde la Bekaa mbali na mpaka wa Lebanon na Israel. Mwanadiplomasia mmoja wa magharibi katika Mashariki ya Kati aliambia Reuters kwamba kabla ya shambulio la Ijumaa, Hezbollah ilipoteza asilimia 20 hadi 25 ya uwezo wake wa makombora katika mzozo unaoendelea pamoja na mamia ya mashambulio ya Israel wiki hii. Mwanadiplomasia hakutoa ushahidi au maelezo ya tathmini yao. Afisa wa usalama wa Israel alisema sehemu ya heshima sana ya hifadhi ya makombora ya Hezbollah imeharibiwa bila kutoa maelezo zaidi. Katika siku za hivi karibuni, Israel imepiga shabaha zaidi ya 1,000 za Hezbollah. Afisa huyo wa usalama alipoulizwa kuhusu orodha kubwa ya wanajeshi waliolengwa, alisema Israel imelinganisha ujenzi wa miongo miwili Ya Hezbollah na maandalizi ya kuzuia kurusha roketi zake katika nafasi ya kwanza inayosaidia mfumo wa ulinzi wa anga wa Iron Dome ambao mara nyingi huangusha makombora yanayorushwa kwenye jimbo la Kiyahudi. Maafisa wa Israel wanasema ukweli kwamba Hezbollah imeweza kurusha makombora miaka kadhaa tu kwa siku katika wiki iliyopita ni ushindi kwamba uwezo wake umepunguzwa. Kabla ya shambulio la Nasrallah, vyanzo vitatu vya Iran vililiambia Reuters Iran ilikuwa inapanga kutuma makombora ya ziada kwa Hezbollah kujiandaa na vita vya muda mrefu. Silaha ambazo zingetolewa ni pamoja na makombora ya masafa mafupi hadi ya kati, ikiwa ni pamoja na Zelzalzi ya Iran na toleo ambalo limeboreshwa la usahihi ambalo linajulikana kama Fatehi 110, chanzo cha kwanza cha Iran kilisema. Reuters haikuweza kufikia vyanzo baada ya mauaji ya Nasrallah. Wakati Iran iko tayari kutoa msaada wa kijeshi, vyanzo viwili vya Iran vilisema haitaki kuhusika moja kwa moja katika makubaliano kati ya Hezbollah na Israel. Kuongezeka kwa kasi kwa mapigano katika wiki iliyopita kunafuatia mwaka mmoja wa mapigano yanayohusiana na vita vya Gaza. Naibu kamanda wa walinzi wa mapinduzi ya Iran Abbas aliuawa katika mashambulizi ya Israel huko Beiruti siku ya Ijumaa. Vyombo vya habari vya Iran viliripoti Jumamosi vikitoa ripoti ya televisheni ya taifa. Hezbollah huenda ikahitaji baadhi ya vichwa vya kivita na makombora pamoja na ndege ambazo hazina rubani na sehemu za makombora ili kujaza yale yaliyoharibiwa na mashambulizi ya Israel kote Lebanon wiki iliyopita, chanzo kikuu cha kijasusi cha jeshi la Syria kiliongeza. Vyanzo vya Iran katika siku za nyuma vilifikia Hezbollah kwa anga na baharini. Siku ya Jumamosi, Wizara ya Uchukuzi ya Lebanon iliiambia ndege ya Iran isiingie kwenye anga yake baada ya Israel kuonya udhibiti wa usafiri wa anga katika uwanja wa ndege wa Beiruti kwamba itatumia nguvu ikiwa ndege hiyo itatua, chanzo katika wizara hiyo kiliambia Reuters. Chanzo hicho kilisema haijabainika kilichokuwa kwenye ndege hiyo. Ukanda wa ardhini kwa sasa ndiyo njia bora zaidi ya makombora, sehemu na ndege ambazo hazina rubani kupitia Iraq na Syria kwa usaidizi wa makundi washirika yenye silaha katika nchi hizo, afisa wa usalama wa Iran aliambia Reuters wiki hii. Chanzo cha kijeshi cha Syria hata hivyo kimesema ufuatiliaji wa ndege zisizokuwa na rubani za Israel na mashambulizi yaliyolenga misafara ya maroli yameathiri njia hiyo. Mwaka huu Israel iliongeza mashambulizi kwenye ghala la silaha na njia za usambazaji wa silaha nchini Syria ili kudhoofisha Hezbollah kabla ya vita vyovyote, Reuters iliripoti mwezi Juni. Hivi majuzi mwezi Agosti, ndege isiyokuwa na rubani ya Israel iligonga silaha zilizofichwa kwenye trela za kibiashara nchini Syria, chanzo kilisema. Wiki hii jeshi la Israel lilisema kuwa ndege zake za kivita zililipua miundombinu ambayo haijabainishwa iliyotumika kuhamisha silaha kwa Hezbollah kwenye mpaka wa Syria na Lebanon. Joseph Votel, jenerali wa zamani wa jeshi ambaye aliongoza majeshi ya Marekani katika Mashariki ya Kati, alisema Israel na washirika wake wanaweza kuzuia makombora yoyote ambayo Iran itatuma kwa ardhi ya Hezbollah sasa. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.